Na ni kweli ya kwamba Wakenya wamepata matokeo kutoka Rurii Ward, eneo ya Nyandarua, na Mheshimiwa Francis Muraya kutoka katika chama cha UDA, yeye ndiye ameibuka mshindi, na inajulikana ya kwamba UDA ni chama ambacho mara mingi kimeweza to be associated na naibu wa rais William Ruto, na Muraya kuibuka mshindi inaashiria ya kwamba Mlima Kenya, eneo la Mlima Kenya iko katika harakati ya kujua 2022 ni nani ambaye anaenda kuibuka mshindi ama ni nani ambaye eneo la Mlima Kenya linaenda kumsupport katika urais. Na ningependa pia kuweza kukumbusha ya kwamba ukiangalia katika chaguzi ndogo ambazo tumekuwa nazo hapo awali, utakuja kugundua ya kwamba chama cha UDA ambacho ni chama ambacho ni kichanga sana katika usajili wa vyama humu nchini, utapata ya kwamba mara mingi kimekuwa kikishinda sana uchaguzi za ward level. Ile uchaguzi ndogo zimekuwa zikishinda ward sana sana. Ukikuja kwa ubunge unapata ya kwamba kina yumba yumba kidogo, lakini kwa chaguzi za ward level chama cha UDA kimekuwa kikifanya vyema, na hata haijakuwa mshangao, haijatushangaza kwa sababu eneo linaonekana ya kwamba liko na imani nyuma ya mheshimiwa naibu wa rais William Ruto. Na hiyo isikuwe ya kwamba ni kupimana nguvu. Nimeona mtandaoni watu wanaanza kukejeli rais. Hapana, hii ni Wakenya tu, ni eneo ndogo limesema ya kwamba tungependa hivi, na jinsi nilivyosema awali pia kusisitiza, hatupigi kura kulingana na kingpin ama kulingana na mbabe wa kisiasa. Tunapiga kura kulingana na manifesto ya mtu na pia kulingana na maendeleo ambayo